Habari za wakati huu, nikipata fursa chache huzungumza maneno machache ambayo naamini yanaweza yakawa ni msaada. Inaweza kawa ni msaada kwa baadhi ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania, kwa sababu T.R.Msigwa anazungukwa na watu wengi, yani anawasiliana na watu wengi kutoka kwenye kila kona katika taifa letu na nje ya taifa letu. Lengo ni kutafuta ufumbuzi wa mistari miwili, ndo dhamira. Na jaribu kuelimisha ule ufahamu wangu kutokana na kile ninachokiona, kutokana na changamoto ninazoziona. Kuna baadhi wananielewa, kuna baadhi hawanielewi. Lakini kila siku tunajaribu kuzungumza, dhamira ni kutaka watu watuelewe ili tufikie katika lengo tunalokusudia. Lengo tunalokusudia au ninalokusudia kama T.R.Msigwa ni kuondoa ule mstari wa kwanza kubaki mstari mwingine ambao ni wa negative. Hiyo ndio lengo ambayo mimi T.R.Msigwa nakusudia. Na ni mambo mengi ninayajua, ninayaona. Naona watu wengi wakitaabika wakiwa katika mazingira sio rafiki kutokana na mistari miwili. Sasa kumekuja sintofahamu au mtu anachanganyikiwa. Sasa siwezi kuziwia mtu asichanganyikiwe, siwezi kuziwia mtu asifahamu, kwa sababu Mungu kila mtu kampa uelewa wake jinsi ulivyo. Watu wote hatuwezi kufikiri sawa. Kuna watu wanafikiri kwa upana zaidi, kuna watu hawafikiri kwa upana zaidi, lakini kila mmoja anajiona anafikiri vizuri sana. Nafikiri hapa nitakuwa nimeeleweka. Nataka kuongea vitu viwili tu. Kitu kimoja nimeshakiongea sana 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 sana, lakini sifahamiki. Nitolee msimamo wangu juu ya jambo hilo au juu ya hilo ambalo ninaloweza kuliongelea kwa mara ya mwisho. Kama nitakumbuka tena nitaligusia, lakini si ningependa kuligusia tena. Ninafahamu katika taifa hili kuna mambo mawili mabaya sana. Kwanza, watu hawataki kusema ukweli. Na ukisema ukweli lazima ukutafutie namna wa kushughulikia, kwa sababu unajua wewe sio mwenzao. Kitu cha pili katika taifa hili ni hatari zaidi, ubinafsi. Ubinafsi, umimi. Yaani mtu anajali maslahi ya kikundi chake, maslahi ya mkewe, maslahi ya mtoto wake, maslahi binafsi. Ndio maana tuko hapa tulipo leo. Na ukisema ukweli sana, watatafuta namna ya kushughulikia tu, kwa sababu unataka kugeuza meza wakati watu hawataki meza igeuke. Sasa unayenisikiliza kwenye YouTube au Facebook au mitandao mingine, kuwa na maamuzi sahihi. A. T.R.Msigwa hana mahusiano na kampuni yoyote, iwe ya ndani iwe ya nje, katika bara la Afrika. Sina na sitaki mahusiano hayo, isipokuwa anayetaka kupata ufumbuzi kutoka kwangu, iwe kwa kipimo chochote, kutoka taifa lolote, iwe Marekani au Uingereza au Canada au Sweden, nchi yoyote, nchi za Afrika, Tanzania, Uganda, Rwanda, Malawi, nchi yoyote, South Africa na kadhalika. Sharti langu moja tu, kama kampuni imetoa kipimo, vipimo viendane. Niko tayari kupima au niko tayari kushuhudia kipimo hicho na mgonjwa. Lakini kipimo kinatoka sehemu fulani, maji yanatengenezwa sehemu fulani, box linatengenezwa sehemu fulani, pamba inatengenezwa sehemu fulani, majibu yake hayawi sawa. Linakuja swali unaweza ukafikiri ni la maana sana. Kwangu mimi ni swali la kipuuzi, kwa sababu nilishalijibu sana Na wala sina jaziba kusema ni la kipuuzi, ndio ukweli wenyewe. Mmeenda watu wawili katika kipimo hicho hicho ambacho si sahihi. Mmoja akaambiwa positive, mmoja akaambiwa negative. Inakuwaje? T.R.Msigwa, wewe hivi huvitaki, mbona vinatoa majibu tofauti? Jawabu lake kwangu mimi ni dogo sana, wala sio kubwa, dogo kweli kweli, wala linifanye nifikiri. Kwanza na kufundisha wewe, chukua kipimo ambacho kiko sawa, chukua kipimo ambacho hakiko sawa, weka damu yako, weka damu yako, angalia majibu yatatokaje, yatatoka sawa? Kama hayakutoka sawa, weka alama moja ya kujiuliza. Alafu tizama grupu lako la damu ni grupu gani? Tizama damu yako ina kiwango gani cha acid. Ukitizama vitu hivi utapata jawabu zuri, utaondokana na dhana, oh, mbona kipimo hichi cha Msigwa, maana inakuja lugha sasa hivi, maana kila siku wananibadilishia lugha. Leo ukipima kwa Msigwa utakuwa negative, ukipima hospitali utakuwa positive. Jamani, mimi sihusiki na vipimo, mimi nawasaidia tu kwa sababu ya kero ninazoziona watu wanavyotaabika. Nasikia T.R.Msigwa atakufa, T.R.Msigwa atamuua, nasikia maneno mengi sana. Lakini mimi naamini Mungu yupo, na mimi nalindwa na Mungu, na Mungu ndo kanipa kipaji hichi. Kuna watu wanalipwa mabilioni ya pesa hawajavumbua hata kibiriti. Ninachokiona wanaongea Kizungu tu, sijaona wakiongea Kijerumani wala Kichina. Huu ndo upeo wa baadhi ya watu. Sasa kuna watu ukiwaambia ukweli wanakushambulia. Kuna watu hawataki ukweli, hawataki. Ukiambia ukweli wanakushambulia kwa sababu wanaamini yeye, kwa sababu ni PhD au si profesa au si nani, anaamini yeye ndo ana akili kuliko watu wengine wote. Mbaya zaidi akiwa na mamlaka, ndo hashikiki, hashauriki, haambiliki huyo. Na ukikazana kuwaambia wanakutafutia la kubambikia. Hawa ndo wasomi wa Afrika. Kwa lazima ujue namna ya kuishi nao. Lakini huwa najiuliza, Mungu wa wanyonge hayupo? Ndio maana mpaka leo nipo, kwa sababu naamini dua za wanyonge, dua za watu ni matatizo. Kuna watu wanataka kuolewa, kuna watu ndoa zimefarikana, uchumba umevurugika, mtu hataki mume tena kwa sababu ya changamoto za mistari miwili. Kwa hiyo ndugu yangu, leo nimepata fursa hii ya dakika 10, 15 kuzungumza na wewe. Ukiona unaamini vipimo ambavyo tarehe zake sio sawa, usitumii 4A9 na 4A5, endelea kula karanga maisha yako yote. Ukiona maelezo yaliyokuwa hata mle mle kwenye zile boksi, wanasema ukitumia maji ya boksi hili kwenda kwenye boksi lingine haifai, wameandika wenyewe kwa Kizungu. Wewe ukisoma utalaumiwa wewe. Sasa ni mapenzi yako, sio ndio unayeumwa, wewe ndio unatafuta ufumbuzi. Lakini mimi naituma hii clip kwenye YouTube, kwenye Facebook yangu na ikiwezekana kwenye Instagram yangu na mitandao mingine. Mtu akinitumia kipimo ambacho tarehe zake haziko sawa, napoteza wakati wangu, sina muda wa kukitizama. Ukisema ndio viko hospitali, sasa mimi nifanye nini? Mimi sio ninavyoviagiza, mimi sio mwenye kauli ya mwisho, mimi si husiki na mfumo wote katika system yoyote. Mimi katika safari ya maisha yangu nilisema kutokana na tabu niliyoiona wanaopata watu wanaokula karanga, nitatumia akili yangu, nitamuomba Mungu anijalie nipate ufumbuzi ili niwasaidie baadhi ya watu waweze kupata mafanikio. Kwa hiyo ushauri wangu, tafuta kipimo kilichokuwa sahihi, na kipimo kilichokuwa sahihi Ni kila kitu kinakuwa kwenye mfuko mmoja au pakti moja au boksi moja, lina kila kitu chake na tarehe zake zimeungana. Watu wa dili ndio hutengeneza vipimo, kinachukuliwa kipimo hicho, kinachukuliwa kipimo hicho, kinachukuliwa, kinawekwa. Na hawa ndio wanaotaka kuwa na mambo mengi kwa watu hawa, kwa sababu zao. Mimi sijui sababu zao. Wana lugha za ajabu ajabu sana. Oh, mbona maji bado yako ni muda wake? Kama maji yako kwenye muda wake, kwa nini kipimo kisiendani na maji yaliyokuwa ndani ya muda wake? Hebu jiulize kidogo hilo. Mtu ananitumia kipimo, anasema Msigwa nimepima, hebu nitumie expired date mwenyewe, anasema oh, kweli kimya hakiko sawa. Jamani, kufikiri kufuta mstari si jambo dogo. Wanaolipwa mabilioni hawajatengeneza hata kibiriti. Sisi hatuna hela tunazolipwa. Tunakaa, tunatafakari, tunafikiri, tunafanya kwa gharama. Kuni lazima tutafakari kwa kina juu hilo tunalotaka kulifanya. Tusikimbie tu kutafuta kulaumu wakati unachokilaumu mwenyewe ukijui. Tena mtu mwingine, mtu mzima na miaka 40, 50 analaumu, unamuuliza, oh dokta nisamee bwana, nilikuwa sijaangalia. Ebo, vipi wewe unachukua kitu unapima afya yako alafu hujaangalia unamtumia mtu? Mimi nafikiri si jambo zuri, si jambo zuri. Kuwa makini, hiyo ndo afya yako. Ukienda hospitali, nataka kuona kipimo unachonipima kina ukweli kiasi gani, kwa sababu wewe ndo utaikula karanga, sio yeye. Ukishindwa kuhoji, ukija kunihoji mimi sina jawabu, mimi siko kwenye mfumo wowote. Mimi natengeneza dawa yangu ya 4A9 na kirutubisho changu cha 4A5. Nimetengeneza second line wale waliokuwa kwenye wiki, namna ya kuondoa, na nimetoa ofa yangu watu 30. Nashukuru Mungu walimezidi zaidi ya watu 30. Waliobahatika kupata wamepata, wasiobahatika Jumatatu watanitumia message. Nikiona na uwezo nao nitawasaidia. Lengo mstari mmoja uondoke. Anayekata tamaa acha akate tamaa, kwa sababu karanga zipo za bure, utaenda kula karanga. Asiyokata tamaa tutashauriana, tutapambana na hatimaye tutafanikiwa. Wengi wamerudi, wameniomba Msigwa tufanye uchunguzi, tufanye hivi, hatimaye tumepata mafanikio. Leo tunafurahia. Kuna watu leo wameshamaliza miezi yao mitatu, maisha yao yanaendelea. Kwa hiyo mambo ya mista ya vipimo ambavyo haviendani, mimi binafsi sivihitaji na wala sina muda wa kuvihitaji. Ukiviona mwambie hivi Msigwa hakubaliani navyo. Lakini ukipata kipimo hicho hicho ambacho maji yake kila kitu chake kiko sawa sawa, ikiwa Unigold, niletee tupime wote, kwa sababu natafuta kuona nani nimemtibu hakufanikiwa, nani katumia 4A9 na 4A5 hakufanikiwa. Kwa sasa nilipofika sina hofu yoyote, sina hofu yoyote. Kazi yangu ni moja tu, kumwomba Mungu anikinge na shari za hawa wavivu wa kufikiri, hawa wa binafsi, wenye choyo, wasiojali maisha ya watu, wanajali pesa na wake zao na watoto zao. Hawa ndo namuomba Mungu anilinde nao. Sina jambo lingine lolote tofauti na hilo. Kwenye VVU nimeshaweza, nimeweza, nimeweza, isipokuwa, ndio namaliza mazungumzo yangu, isipokuwa ukiwa unatumia dawa, tafadhali jiziwie. Nitakuja kueleza kati ya kesho au kesho kutwa kwa nini huyu anapona haraka, kwa nini huyu haponi haraka, kwa nini huyu maambukizi yanakuwa mengi, kwa nini huyu maambukizi yanakuwa kidogo, kwa nini. Mungu akinipa uhai kesho, nikimaliza mambo yangu nitapata nafasi, nitarekodi kisha nitatuma ili kuwasaidia ndugu zangu na jamaa ili waweze kuona wapi tunaelekea na hakuna tatizo hata kidogo. Kwa hiyo nukta yangu ilikuwa ni kuzungumzia tu unaonitumia, kabla hujanitumia kipimo unachotaka kupima, fanya kitu kimoja, hakiki kipimo chenyewe. Ukishahakiki nitumie kwa njia ya WhatsApp. Ukishanitumia kwa njia ya WhatsApp, nikisoma nikiona kila kitu chake kipimo kiko sawa, nitakwambia pima.
Ukishapima nitumie majibu, kwa sababu mimi mwenyewe bado natafuta ni yupi niliyemsaidia hajafanikiwa. Nilikuwa na mtoto wangu kule Tukuyu, ninajua kwa nini yule hajafanikiwa, kwa sababu ana mume, hawezi kushindwa kukutana na mume, na mume hataki ajue, mke hataki ajue mume kama yeye ana tatizo. Kwa hiyo unapokutumia dawa huku unakutana, hii ni changamoto, najua kwa nini hafanikiwi, lakini bado nahitaji nikutane naye, na nimejaribu kumtengenezea dawa ambayo naamini inaweza ikawa ni msaada kwake, kinga na ufumbuzi, ambayo imenigharimu pesa nyingi kwelikweli, pesa nyingi sana. Nimechukua hela kwa watu kama wanne hivi kwa niaba ya kumsaidia yeye, kwa sababu najua changamoto aliyokuwa nayo. Aliniambia, baba nikupe kiasi gani? Nikamwambia hapana, utachoona wewe kinafaa. Lakini mimi nimewaambia marafiki zangu na kila mtu amechangia zaidi ya 200,000 ili tupate dawa ya kumsaidia huyu mtu. Na mwingine ni binti wa Tanga. Alikuja, alikuwa hali yake, kipimo chake kilikuwa kinamkatisha tamaa, lakini namfurahia sana binti huyu, hakukata tamaa hata kidogo. Kila siku alikuwa ananiambia, dokta tufanye nini? Dokta leo iko hivi. Yaani yeye dokta na mimi ni kitu kimoja, kilikuwa kila wakati tunashughulikia, yani tunatafuta ufumbuzi tukiwa pamoja. Lakini tulivyokuja kupima kwa ufasaha, iko wiki, ni kama kapata maambukizi leo au jana. Haya yote ni mafanikio kwa ushirikiano. Lakini najua kuna watu ambao yeye anakula dawa, ana mahusiano na mtu mwingine. Hii inachukua muda. Wakati mwingine damu inakuwa nzito, hata ukiweka kwenye kipimo haitembei. Kwa sababu hiyo, kama Mungu atanipa nafasi kesho, nitaieleza sababu tu takriban dakika 30 kwa nini damu hii haitembei kwa muda, kwa nini inatoa majibu tofauti huku ukiweka kipimo kadri inavyohitajika. Nitaeleza hilo. Kwa hiyo nimalize mazungumzo yangu machache, ni kusihi unaotaka kunitafuta kwa niaba ya ufumbuzi wa mistari miwili, zingatia mambo yafuatayo. Kama umemwamini aliyokuambia una mistari miwili kwa kipimo ambacho sio sahihi, basi muombe akuthibitishie. Ukija kwangu nitakupima kwenye kipimo sahihi na jibu litakalotoka ndio hilo tuliamini. Au kama mwenzetu una kipimo kizuri zaidi, kikubwa zaidi, tufahamishe, tuwaambie wengine. Kuna rafiki yangu Tabora pale, daktari, imekuja lugha nyingine, maki wavivu kufikiri wana kazi kweli. Huwezi kugundulika una virusi kwa sababu unatumia dawa ya asili. Kama hivyo ndivyo, sasa dawa tumeshapata. Yeye hataki kuonekana kuwa ni positive, katumia dawa ya asili. Kweli anavyopima hapati majibu kama yeye ni positive, kipimo kimeharibika. Maki kipimo kina mambo matatu. Chochote kile waliotengeneza Waingereza au Marekani au wapi, kina mambo matatu tu. Kiseme wewe ni positive au kiseme wewe ni negative au kimeharibika. Kwa kikiharibika unaonekana unatumia dawa ya asili, zitaua figo, zitaua nini. Maki wasomi wa bara fulani bwana, ukiwasikiliza mpaka unabana pua. Ndio maana wanazalisha walalamikaji tu, kwa sababu hawajui hata wanachokiongea. Na hii tatizo ni nini? Ni ubinafsi, umimi. Ukiwaambia ukweli wanajua huyu sio mwenzetu, wanakutafutia namna ya kukushambulia, namna ya kukufanyia nini. Ndio tatizo la wavivu wa kufikiri. Na wala sio shahada. Unaweza ukawa na shahada nzuri tu, ukawa na shahada nzuri tukaitwa profesa, sijui ukaitwa nani, lakini uvivu wa kufikiri. Nikutana na bwana mkubwa mmoja nikamuuliza, mwenzetu, wewe unasema umesoma na unapewa gari, unapewa chai, everything. Hebu niambie ulichovumbua ni nini? Bado niko kuna utafiti. Miaka 50 huko kuna utafiti. Unazungumzaje na mimi wakati huna ulichovumbua? Kwa hiyo sikupenda kusema huko, na sipendi kuonekana na dharau elimu za watu, shahada za watu. Hapana. Tuna tatizo la umimi, ubinafsi, uvivu wa kufikiri.
Ukishindwa kufikiri sahihi vizuri, matumizi ya akili yako yakiwa hayafanyi kazi kwa ufanisi, unatafuta namna ya kumshambulia mtu, unamtafutia vitu vya hovyo, kwa sababu amekushinda upeo wa kutafakari mambo. Kwa mimi nitasema ukweli, kwa sababu mimi ni Muislamu, lazima niseme ukweli, lakini mimi namtegemea Mungu, na ninasema kinywa kipana kabisa nikiwa najua ninachosema. Kwenye VVU katika bara la Afrika, kwenye kufikia kwenye kipaji changu ni wachache sana. Na kama mtu anasema ukiwa positive huwezi kuwa negative, kasoma shule gani hapa Mlimani au chuo kikuu kipi hicho? Njoo tukae mezani useme VVU ni kitu gani na kwa nini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Kama umetumia dawa sahihi, njoo tuingie hata agreement, mkataba, tukae pamoja kwa muda wa mwezi. Nimefeli utakuwa wiki. Na sasa hivi nishapata jawabu, ukiwa wiki naweza nikakupeleka hatua ya pili ukaondoka, lakini kwenye kipimo kingine ambacho kila kitu chake kiko sawa. Au leta wewe kipimo ambacho unaamini kiko sawa, tukae mezani tupime. Hili ndio jambo zuri ambalo ataonisikiliza leo atakuwa amenielewa sana na tunaweza kwenda mbele vizuri sana. Nashukuru Mungu, watu wengi wananiombea, watu wengi sana wananiombea kwa Mungu, na sina cha kuwalipa, Mungu atawalipa kwa dua zao kwangu. Niombeeni sana dua ili tuweze kuondoa. Watu wengi sana wanakuwa wana furaha, wamepata furaha. Watu wengi walikuwa wamekata tamaa, sasa hivi wanafurahi wengi, sio mmoja wala wawili. Mi kila siku nikipata vipimo, yule jamaa ananitumia vipimo 50, vinachukua wiki moja, vipimo 50 vyote vimeisha. Kila wiki vipimo 50 na watu wote wananufaika. Ni jamaa mmoja kutoka Bagamoyo, na yeye anajua tatizo lake ni nini, ndio maana hatujafikia katika lengo, damu yake imekuwa ngumu sana. Na nimeahidi kama Jumatatu nitapata second line nitamsaidia. Sina mwingine, kama yupo anijulishe, lakini ukipata bwana umetumiaje dawa, nakwambia ametumia hivi, ametumia hivi. Ukishakuwa na dawa wasiliana na Msigwa. Msigwa na mambo mengi, lakini ukimpata hebu jaribu kumueleza kwa kina ili uone namna gani anakushauri na unapata ufumbuzi hali ya juu. Nitatoa maelezo muda si mrefu. Baada ya mwezi, ni mwezi wa 9 kama Mungu atatujalia, mwishoni mwishoni tutatoa maelezo mazuri sana na mafanikio makubwa sana ambayo tuliyopata kwa muda mchache sana. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza, niwashukuru sana kwa kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Tuendelee kuombeana, tuendelee kuelimishana, kushauriana, kukosoana kwa nia njema kabisa, wala si kwa nia mbaya, kwa dhamira nzuri tu, ili tuweze kufikia katika lengo ambalo tunakusudia. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.